Kura hizo, katibu wa Baraza la Wawakilishi ndugu Raya Isa Mselem amesema kura zilizomkubali Mheshimiwa Mgeni ni 67 za wajumbe ambao waliokuwepo katika kikao hicho.
Kutoka Chama cha Mapinduzi amechaguliwa kuwa naibu spika wa Baraza la Wawakilishi kwa kipindi cha mwaka 2020-2025 kwa kupata kura 67 sawa na asilimia 100 za kura zilizopigwa.
Akitoa shukrani kwa wajumbe hao, Mheshimiwa Mgeni amesema demokrasia ya Chama cha Mapinduzi ni ushirikiano, umoja na upendo, na kuhakikisha watatekeleza majukumu ya chama hicho kama katiba inavyoeleza. Amesema atatenda haki na uaminifu pamoja na kushirikiana na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa kutekeleza majukumu yao ya kazi.
Ni umoja, mashirikiano na upendo baina yetu. Ni muhimu sana waheshimiwa. Waheshimiwa, nasema hivyo ili kwamba tunapoanza baraza leo letu hili tuanze tukiwa na upendo na mashirikiano makubwa. Sote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni moja, ni kuhakikisha kwamba tunailinda serikali yetu, lakini tunakilinda na chama chetu.
Akizungumza na ZBC, Mheshimiwa Anas Atanas amesema atahakikisha anatetea maslahi ya wanawake na watu wenye ulemavu.
Wanawake sometimes tunajikuta tunafanya mambo yale yale yale. Sisi tunataka vitu vipya, wanawake wabadilike, wajue kama nao wana haki ya kushika nyadhifa.
Akizungumza katika kikao hicho, mwanasheria mkuu wa Zanzibar Dr. Mwinyi Talib amesema kikao cha Baraza la Wawakilishi cha Jumatano kitahudhuriwa na wageni mbalimbali, ambapo mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo atahutubia wananchi kupitia Baraza la 10 la Wawakilishi.
Inayohusiana na ukaaji wa wajumbe ndani ya baraza ili kuruhusu kuingia ukumbini Mheshimiwa Spika wa Bunge la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, mke wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na walinzi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Nikiripoti ni Hamisu Ghali wa ZBC.